Tumeweza kwa mara ya kwanza kuweza kuanzisha uzalishaji wa maji tiba, yani infusion au maji ya drip imezoeleka katika maeneo yetu kule mtaani. Huduma hii iliwahi kuwepo miaka ya 80, miaka ya huko nyuma sana, lakini ikawa haikuendelea. Kwa hiyo tumeweza kuanzisha kiwanda hiki, na hii pia ni katika kuchukua changamoto ambayo Mheshimiwa Rais amekuwa akitupatia kwamba haiwezekani nchi kubwa kama ya kwetu tunaagiza maji kutoka nje, na katika kuunga mkono jitihada za kuwa na nchi ya viwanda, na sisi tukaona tunaweza tukafanya kwa sehemu hiyo. Kwa hiyo tumeweza kuanzisha kutengeneza maji tiba, na kwa kufanya hivyo kuna faida kadhaa. Moja, tunazalisha mpaka maji ambayo katika soko hayapatikani, kwa sababu ninaposema hayapatikani, wakati mwingine daktari anataka maji yenye pasenti fulani. Sasa ukienda kwenye soko hauwezi kuyapata kwa sababu hayauzwi, lakini wewe kwa vile unatengeneza mwenyewe, ina maana utarekebisha tu zile kanuni au formula, na kwa hiyo utapata maji ya yale yanayohitajika na mgonjwa akapata huduma. Lakini pia kwa kuzalisha sisi wenyewe imetusaidia kupunguza gharama. Kwa mfano, kila mwezi tunaokoa karibu milioni 2.8 ambazo tungeweza kuzitumia kununua maji, ambayo tunafikiri tukiendelea kutanua huduma zetu za uzalishaji tutaweza kuokoa fedha nyingi zaidi. Lakini pia tutaweza, bado hatujaanza, lakini tunataka muda mfupi ujao kuanza kutengeneza pia na dawa za macho, dawa za masikio ambazo zitaendelea kusaidia kuboresha huduma zetu kwa wagonjwa tunao wahudumia.